Mtazamaji, kama ambavyo tumekuwa tukikuahidi kwamba tunakuletea kile ambacho kinajiri katika mchakato wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao umefanyika Novemba 27 mwaka huu wa 2024. Muda huu pia tuko katika ofisi ama tuko nje ya jengo la mkuu wa mkoa hapa mkoani Dodoma, na ndani ya jengo hili ndiko ambako kuna ukumbi ambapo ukumbi huo ndio umetumika na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kutoa tathmini ya ujumla wa mwenendo wa upigaji kura na idadi ya wagombea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini pamoja na mambo mengine ambayo waziri amezungumza, pia ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yatalazimika kurudia kupiga kura kutokana na sababu mbalimbali ambapo waziri ametoka kuyataja. Mimi ni Ronald Sonyo, hivi sasa na kwenda kukuunganisha na waziri ili uweze kusikia tathmini ya ujumla na mwenendo mzima wa uchaguzi jinsi ambavyo umeenenda. Sasa twende tukamsikilize waziri.
Maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 12,271 kati ya nafasi 12,280 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 12,150 sawa na asilimia 99.01. Chadema imeshinda nafasi 97 sawa na asilimia 0.79. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 11 sawa na asilimia 0.09. CUF imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.01. Aidha, vijiji 9 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo vya wagombea baada ya uteuzi. Nafasi ya mwenyekiti wa mtaa. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa mtaa ni 4264 kati ya nafasi 4264 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 4213 sawa na asilimia 98.83. Chadema imeshinda nafasi 36 sawa na asilimia 0.84. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 9 sawa na asilimia 0.21. CUF imeshinda nafasi 4 sawa na asilimia 0.09 na Chauma imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.02. Aidha, katika mtaa mmoja wa halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga hakupatikana mshindi kwa sababu kura za wagombea wawili zilifungana. Nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ndugu wanahabari, maeneo yaliyofanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji ni 63,849 kati ya nafasi 63,886 zilizopaswa kufanya uchaguzi. Kati ya nafasi hizo, CCM imeshinda nafasi 62,728 sawa na asilimia 98.26. Chadema imeshinda nafasi 853 sawa na asilimia 1.34. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 150 sawa na asilimia 0.23. CUF imeshinda nafasi 78 sawa na asilimia 0.12. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 10 sawa na asilimia 0.02. UDP imeshinda nafasi 6 sawa na asilimia 0.01. UMD imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.0 03 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.002. Aidha, vitongoji 37 havikufanya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kati ya hivyo vitongoji 8 havikufanya uchaguzi kwa kuwa wagombea wake walifariki baada ya zoezi la uteuzi. Wagombea hao walitoka katika halmashauri za wilaya ya Kilwa wawili, Nanyumbu mmoja, Itilima mmoja, Ikungi mmoja, Manyoni mmoja, Uyui mmoja, Mbarali mmoja. Aidha, vitongoji 29 havikufanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Vitongoji 12 vitarudia uchaguzi kwa kuwa matokeo ya wagombea yalifungana. Vile vile vitongoji 9 vitarudia uchaguzi kutokana na wagombea pekee kutopata kura za kutosheleza. Nafasi za wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Ndugu wanahabari, matokeo ya nafasi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji ni kama ifuatavyo. CCM imeshinda nafasi 229,075 sawa na asilimia 99. Chadema imeshinda nafasi 1222 sawa na asilimia 0.53. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 232 sawa na asilimia 0.1. CUF imeshinda nafasi 105 sawa na asilimia 0.05. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 16 sawa na asilimia 0.01. Demokrasia Makini imeshinda nafasi 3 sawa na asilimia 0.001. NLD imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.004 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.0004. Nafasi za wajumbe wa mitaa. Ndugu wanahabari, matokeo ya nafasi ya wajumbe wa kamati za mtaa ni kama ifuatavyo. CCM imeshinda nafasi 21,148 sawa na asilimia 99.30. Chadema imeshinda nafasi 101 sawa na asilimia 0.47. ACT Wazalendo imeshinda nafasi 29 sawa na asilimia 0.14. CUF imeshinda nafasi 16 sawa na asilimia 0.08. NCCR Mageuzi imeshinda nafasi 2 sawa na asilimia 0.01. CCK imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.005 na ADC imeshinda nafasi 1 sawa na asilimia 0.005. Ndugu wanahabari, maeneo ambayo hayakufanya uchaguzi yatapaswa kuzingatia kanuni ya 21 ya tangazo la serikali namba 571, 573, 574 na kanuni ya 20 ya tangazo la serikali namba 572 ili maeneo hayo yaweze kufanya uchaguzi na kupata viongozi wao. Kanuni hizo zinaelekeza endapo baada ya uteuzi kufanyika mgombea wa nafasi husika atafariki, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha uchaguzi wa nafasi husika na chama cha siasa kilichotoa mgombea aliyefariki kinaweza kuwasilisha jina la mgombea mwingine ndani ya siku 40 tangu kuahirishwa kwa uchaguzi ili hatua za uteuzi wa muombaji ziweze kufanyika. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 na kanuni ya 36 ya tangazo la serikali namba 572, endapo siku ya kupiga kura kutatokea jambo lolote litakalozuia upigaji wa kura kuendelea kufanyika, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha upigaji wa kura hadi siku inayofuata au siku nyingine anayoona inafaa ambayo haitazidi siku 7 tangu siku ya uchaguzi ilipoahirishwa. Hivyo, ninawaelekeza wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzingatia kanuni hizo katika maeneo yote ambayo hayakufanya uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 kutokana na sababu mbalimbali. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kuwashukuru vyama vingine ambavyo vilishiriki vizuri kwa kunadi sera zao, lakini havikuweza kufanikiwa kupata nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.